Ubomozi eneo bunge la Mavoko inaelekea kukamilika huku afisi ya upelelezi ya DCI ikisema kufikia sasa waathiriwa zaidi ya 200 wamewasilisha stakabadhi za kuonyesha jinsi walivyopata vipande mbalimbali vya ardhi yenye utata ya kampuni ya saruji ya Portland. Huku uchunguzi wa DCI ukiendelea, ubomozi huo unatarajiwa kuingia katika awamu ya pili Jumatatu wiki ijayo.
Vijana wa eneo hili wakasalia kufanya biashara ya vyuma chakavu kwa kuwauzia wanunuzi wa malori angalau wapate riziki ya siku.
Si ni mayouth venye unaona hapa tumekuja kujirea kwa sababu hakuna job. Hii ndio ile job iko kwa saa hii, na lazima tubebe hii chuma ndio at least tupate ka kitu kakudishi.
Siku 8 baadaye, taarifa zinazotufikia ni kwamba awamu ya kwanza imekamilika na sasa kuanzia siku ya Jumatatu awamu ya pili ya Bomoa Bomoa itang'oa nanga. Hii ina maana kuwa kauli ya usimamizi wa Portland kupitia meneja wa mkurugenzi wake Oliver Kirubai kwamba ubomoaji utafanyika katika sehemu nyingine za ardhi yake inayokaliwa kinyume cha sheria hatimaye itatimia.
Well, one thing, of course, because we are the owners of the land, it's upon us to make the right decision depending on our strategy and the utilization of the land. So we will not want someone to push us to a corner to do what they want us to do, which is not in line with the dream and the ambition of the company.
Kampuni ya Portland ilikuwa imetoa notisi ya siku 14 ya ununuzi wale wanaomiliki vipande vitatu vya takriban ekari 2000. Muda unapoyoyoka ndio hali ya Mtume Saidia inapobisha hodi. Alipofika eneo la Athi River mnamo tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2023, Rais William Ruto akatoa amri kuhusu ardhi tata yenye usajili nambari 10424 ya ekari 4268 inayomilikiwa na kampuni ya uzalishaji ya saruji ya East African Portland.
Have now been cleared by the courts on the land that is adjacent to EPZ that belong to Portland Cement. My instructions are we will take either 1,000 or 1,500 of that land and make it part of EPZ here in Athi River.
Kilichofuatia ikawa ni msururu wa ubomozi wa nyumba za takriban wakazi wapatao 10,000. Waathiriwa wakasalia kulia kilio cha haki cha kumudhi hata shetani kule akhera. Waathiriwa wakakadiria hasara si haba, majumba yakabomolewa, biashara zikaharibiwa, mifugo wakapotezwa.
Juu hata hatujui hawa watu watakaa namna gani, hawa wakimbizi hawa watakaa namna gani. Alafu njaa ni mingi, watu wako na njaa, watu wamekaa, hata ukiangalia huko.
Tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2023, afisi ya upelelezi nchini DCI kwenye barua yake ikachapisha majina ya wale ambao walitakikana kufika kwenye afisi zake wakiongozwa na mbunge wa Mavoko Patrick Makau kunakili taarifa muhimu ambayo ingesaidia katika uchunguzi wake ili kubaini umiliki haswa wa ardhi tata. Alodagail, runinga ya Look Up.